360 Clouds TV, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, Mr. Tanzanite Hassan Ngoma, niko hapa mpaka 4 kamili. Tumemaliza kuzungumza magazeti na Mastori ya Town nikiwa na Sam Sasali, ambapo tumezungumza mambo kadha wa kadha yanayohusu taifa kutoka maeneo mbalimbali, kubwa ikiwa kule Mwanza ambako Mheshimiwa Rais alitembelea gereza la Butimba. Bonge
Hassan, habari za asubuhi.
njema, heri
Heri kabisa, umekucha.
kwema. Bonge, unakijua kilipuzi?
Kilipuzi.
Kilipuzi
Kilipuzi sijawahi kukishuhudia ila nakisikia.
Bonge, kuna kilipuzi kikubwa kinakuja kesho Alhamisi ya Kibabe tarehe 18 ndani ya Kinesi Stadium.
Ehe. Ehe. Sawa.
Patakuwa na mshike mshike kati ya XXL wakiungana na Clouds E, ambapo wapo upande wa Friends Rangers.
Aha. Aha. Sawa.
Upande wa pili watakuwa Siz Kitaa na Harakati pamoja na Jipange ya Babu wa Kitaa ambao wapo upande wa UV Temeke.
Aha. Aha. Sawa.
Gemu itapigwa pale Kinesi, lakini kabla ya game ya robo finali ya ndondo kati ya Friends Rangers na UV Temeke, patakuwa na uzinduzi wa kilipuzi namba 1 kati ya mfululizo wa vilipuzi na milipuko kwa miezi mitatu mfululizo.
Ehe. Safi sana.
Kilipuzi hicho kitapigwa mapema kabisa, kwa hiyo tunakutaka uwahi wewe mdau. Tutakula ndondo food, patakuwa na zawadi kibao kutoka Clouds 20, lakini pia baadaye tutacheki game ya robo finali kati ya Friends Rangers na UV Temeke.
Aha. Aha.
Ukikosa Bonge utakosea.
Sana, lazima utakuwa umekosea ya.
Yaani ukikosa utakosea Bonge.
Kabisa kabisa.
Kesho ni usiku, ni mchana wa vilipuzi.
Tumemaliza, imepita hiyo.
Niambie Bonge, naona LATRA hapa, ni nini hiki Bonge?
LATRA, ngoja nikusogezee kidogo kamera ili uweze kusoma mwenyewe na wadau pia uwasomee. Haya, soma.
LATRA bana ni Land Transport Regulatory Authority.
Ewa, zamani ilikuwa inaitwa Sumatra.
Nini?
Zamani ilikuwa Sumatra.
Ah, Bonge acha mambo yako.
Sio nakwambia sasa ile Sumatra imetolewa, imekuwa LATRA ambayo ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini.
Ah, Bonge. Bonge, mbona unapiga mambo kimya kimya Bonge?
Hamna, sio maana nimeamua kushare leo.
Sasa Bonge, kama sio wewe tunajuaje Bonge? LATRA, Land Transport Regulatory Authority. Kwa nini Bonge? Kwa nini imekuwa land peke yake?
Yeah. Kwa nini imekuwa?
Ile ya zamani ilikuwa udhibiti wa usafiri wa majini na nchi kavu.
Sasa hivi majini wanajitegemea na ardhini wanajitegemea pia.
Ah, mbona tunaongeza wana wengi Bonge?
Hamna, si ndio? Angalau unafanya kazi kwa uhuru. Unajua ukiwa na kazi nyingi kama zingine unajisahau hivi.
Lakini watumishi, ofisi, kila kitu ni kile kile.
Kila kitu ni kile kile.
Haya, hebu nipe kuhusu hao LATRA.
Unajua umesha kusafiri na basi karibuni?
Bonge, kweli? Kwenda wapi?
Kwenda Morogoro.
Nimeenda Bonge.
Kwa Morogoro hakuna ndege, unataka kujitetea.
Haya Bonge, niambie, nimeenda Dodoma nini eh?
Sasa unajua ukipanda kwenye hizo gari sasa hivi unasikia kama kuna kialarm kinapiga kelele hivi.
Ah, Bonge kila watu wanalalamika wanapigwa.
Kwa nini wanalalamika wanapigwa?
Wanasema kile kidude kimewekwa tu 80.
Ehe.
Sasa wanasema kile kikipiga chui chui chui, wao wanasema kikishalia. Zamani ilikuwa ukienda tu sehemu, yani kama unapaki kituo kinachofuata unakutana na risiti.
Ehe.
Sasa hivi wanasema inapigwa makao makuu, kwa hiyo mpaka zinafika milioni 3.
Ehe.
Ah, Bonge, hiyo si mtihani huu?
Sasa sikiliza, mimi sio mtaalamu, mimi kazi yangu kushare tu na wadau. Hebu swali lako liweke vizuri, alafu Mr. Kahatano hapa kujibu anakusikiliza.
Twende.
Haya, salimiana naye alafu muulize swali lako.
Habari ya asubuhi bwana.
Njema Mheshimiwa Kahatano, habari yako bwana?
Mambo vipi? Habari kwako?
Njema kabisa, unaendeleaje?
Mimi niko vizuri.
Mr. Kahatano, mbona tunawajueni Sumatra bwana, mmekuwa LATRA hamsemi?
Tumesema tuleta mialiko mikubwa sana, tulizoa uzinduzi hapa hivi karibuni kuhama kutoka Sumatra kwenda LATRA. Sasa hivi tunaanza program sasa ya kwenda kwa wananchi kuambia rasmi kwamba sasa hivi tumebadili sura.
Ah, yani hamwezi kusema mambo bila Bonge kuwepo, bila timu ya taifa kuwepo. Ah, Mheshimiwa Kahatano unakosea. Habari ya huko bwana?
Kija kuja hivyo bonge bwana. Kija kuja bonge hatuko naye sasa hivi.
Asante, habari ya huko bwana?
Salama kabisa, Mungu asaidia.
Bwana, kwanza hebu kwa kifupi tuambie watu imehamaje kutoka Sumatra kuwa LATRA?
Tumehama mwaka jana mwezi wa pili.
Sheria mpya ya kuunda mamlaka mpya ya Tanzania Shipping Agencies Corporation, yani shirika la wakala wa meli.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo shirika hilo liliondoa majukumu yote ambayo yalikuwa yanahusiana na masuala ya maji kwenye Sumatra.
Mm. Mhm.
Maana yake ni watu waliokuwa wanadhibiti usalama wa majini, lakini na huduma ya bandari za bandari walihamia kwenye hiyo taasisi mpya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Sumatra kuanzia mwaka jana Februari ilibakia na udhibiti wa usafiri wa njia barabara pamoja na reli.
Mm.
Kwa hiyo sasa ikabidi sasa hii na hii sehemu iliyobakia itengenezwe sheria mpya ambayo sheria hiyo imeanza kufanya kazi tarehe 29 mwezi Aprili mwaka huu, ambayo inaitwa Land Transport Regulatory Authority Act.
Mm. Mhm. Okay.
Kwa inaitwa LATRA Act.
Mhm.
Kwa hiyo ndo sasa hivi ndo sasa hivi maana ya kubadilika sasa kutoka Sumatra kwenda LATRA,
Kwa maana kwamba sasa hivi mnasimamia usafiri wa nchi kavu peke yake.
usafiri wa ardhini.
Okay.
Ni nchi kavu, lakini ndo tumesema iwe ardhini kwa sababu tunatarajia kwamba huenda baadaye kuna usafiri hata kupita chini ya ardhi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ikibaki nchi kavu tu inaweza kusema maana nzuri. Kwa hiyo
Ndio bana, sisi tuwapongeze.
naam,
Ni imani yangu kwamba majukumu yale yote makuu yatakuwa yanaendelea na usimamizi utaimarika zaidi.
ni sahihi kabisa bwana, sahihi kabisa.
Bana, tunaona hapo kwenye ramani ambayo tunaonyeshwa hapo sasa hivi kwenye screen, tunaona namba zimeandikwa hapo, plate number D sijui ngapi ngapi, D C T 200 na ngapi, DFE.
Ndio.
Hiyo maana yake ni nini
Haya ni magari ambayo yako barabarani kwa sasa hivi, yanatembea sasa hivi kwenda maeneo mbalimbali ya nchi.
kwa sasa hivi? Aha.
Na kwa sasa hivi mfumo wetu tumefunga jumla ya magari 3,338, lakini sio kama sasa yuko barabarani, lakini haya ambayo ni baadhi yake ni sehemu ya magari ambayo tumeshafunga ambayo yako barabarani sasa hivi yanatembea.
Aha. Hapo sasa hivi ukiangalia hapo kwenye database hapo sasa hivi.
Ndio.
Hebu angalia hapo tuambie ni magari mangapi sasa hivi yako barabarani kwa mujibu wa database ambao yako mabasi sasa hivi yako barabarani.
Ni 2,350 sasa hivi ambayo barabarani.
Magari ambayo yako barabarani sasa hivi nchi nzima mlioyafunga ni 2000,
Ndio. 350.
zaidi ya 60% hivi.
Ndio.
Okay, twende.
Natembea.
Nini lengo la kuyafunga hayo magari?
Lengo la kuyafunga ni kutaka kufahamu mwenendo mzima wa mabasi yanapokuwa barabarani, lakini lengo la msingi ilikuwa swala la kiusalama zaidi, ambapo tulitaka kudhibiti hasa spidi, kujua magari yanakwenda spidi kiasi gani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tumeweka hitaji hilo kwenye kanuni zetu za leseni, kwamba mtu hawezi kupata leseni au hawezi kutoa huduma mpaka awe amefunga, ameungwa kwenye huo mfumo.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hapa kwetu sisi tunaweza kuona dereva anavyotembea barabarani, maana mahali lilipo gari, lakini spidi yake anakuwa nayo, na kama ametoka kwenye njia yake, mfumo unatuambia kwamba huyu dereva atakiwa aende Morogoro, lakini sasa hivi kaenda Mtwara, na tunafuatilia.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
No. Lakini ndani ya hiyo gari imefungwa alarm na tumesema speed mpaka 80.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo fika speed 80 inapiga alarm ambapo dereva anasikia, lakini pia anajua anakuwa anasikia.
Mhm.
Na sasa zaidi ya hapo tunamruhusu kidogo aende mpaka 86, lakini baada ya hapo sasa tunaanza kuchukua hatua.
Okay.
Kwa hiyo na mwalati ili apunguze mwendo, lakini kama labda anataka overtake, anza overtake kwa speed kama 82, 83, lakini ikishafika 85 sasa nasema huyu ni makusudi sasa, sio overtake huko au nini, lakini waamua kukimbia, tunachukua hatua baada ya hapo.
Mhm. Okay, kwa hiyo kimsingi haizuii kwenda 100. Ni kwamba tu inakualert kwamba hapa utapigwa fine.
Haimzuii.
Kwa mfano noti kama hiyo hapo inaonyesha nini? Noti kama hiyo hapo ambayo inaonekana sasa hivi inaonyesha kwamba dereva huyo amefanyaje?
Dereva sasa hivi ana speed 69 kwa saa na yuko maeneo ya Mikumi hapa inavyoonekana, na hii ni gari ya Kimotco.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona? Kwa hiyo unaweza kuchagua kila gari ukichagua hapo unajua kwamba gari hii ina spidi kiasi fulani, iko mahali fulani.
Mhm.
Kwa hiyo kama kuna tatizo unaweza kuwasiliana na polisi au ukawasiliana na mmiliki.
Mm. Mm. Mm.
Na kitu kingine ambacho kikubwa ambacho tukifanya pia hapa, hata matukio ya ajali, ikitokea ajali mfumo unaleta alert kwetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiona hivyo tunapigia mmiliki.
Tuthibitishie, ongea dereva wako tujue kama kweli ni ajali. Na kama kweli ni ajali kweli, basi naongea na polisi.
Mheshimiwa Kahatano, hebu tusaidie kwa hali ya kawaida spidi 80 ukiwa unaenda Tunduma unachukua, yanatakiwa approximate ni masaa mangapi kwa basi
Naam. Ndio. Ndio. Ni masaa takribani 12 mpaka 13 hivi.
unapotoka Dar es Salaam kwenda Tunduma ukiwa unakimbia kwa wastani wa spidi 80?
Ndio. 80 kwa saa.
Okay? Kwa hiyo sasa nyie sio kama speed governor, kwa sababu speed governor ilikuwa huwezi kuvuka zaidi ya 80. Kwa hiyo yenyewe unaweza kwenda hata 500 ukitaka. Muhimu ni kwamba inakualert kwamba baada ya 80 utapigwa fine.
Ndio. Inakuambia kwamba umefikia ukomo.
Okay?
Sio faini hapa.
Mhm.
Inakwambia kwa sababu dereva wewe ni mtu ambaye ni professional, umesomea kazi hiyo.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo inakukumbusha kwamba hapo usizidi hapa sasa.
Mhm.
No, lakini pia mfumo huu pia una uwezo pia kukata mafuta.
Mm. Mhm.
Unaona? Kwa maana governor.
Mhm.
Isipokuwa wakati naanza mfumo huu na kulingana na wadau na tukaona kwamba kukata mafuta inakuwa sio salama sana.
Okay.
Kwa mfano wakati gari labda dereva ana overtake na mbele kuna kitu ambacho ni hatarishi.
Mhm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo ikikata mafuta ghafla katikati, maana yake magari yakagongana watu wakafa.
Mm.
Kwa hiyo basi tutegemee akili ya dereva sasa, kwamba dereva ukishaendesha gari yako na dashboard unaona mshale wako, lakini pia kuna alarm inapigwa kwenye gari yako.
Mm. Mm.
Huna sababu ya kuzidi pale kama dereva ambaye ni mtu ambaye ni makini.
Hivi kwa maana ya ni nini mliweka kama sababu ya gari inapochepuka kwenye njia kusema no, mbona gari tumeona imechepuka njia? Kuna nyie ina tatizo gani hiyo?
Na kila gari kila unapoomba leseni unapangiwa njia yako kwamba mimi naomba leseni ya kutoka Dar es Salaam kwenda Tunduma.
Mm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo utakuwa unajua kwamba Tunduma leo kwa sasa hivi tunajua kuna magari 50 ya Tunduma.
Mm.
Kwa hiyo ukiondoka Kinyemela ukaenda Dar es Salaam Moshi, kwanza unakuwa umeingilia wenzako ambao kwenda Moshi.
Mm. Okay.
Lakini pia na sisi.